Hello guys, watu wangu wa nguvu, huku mpo salama popote mlipo? Mi niko salama, nashukuru Mungu kwa yote. Mungu amenitoa mbali, Mungu ameniponya, nishatoka hospitali. Sasa niko sawa, nasema nimepona, nashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu you never know tomorrow, haujui itakuwaje. Hii kitu ilinipata tu ghafla, sikuwa natarajia. Hakuna mtu anakuanga ameweka pesa pahali ati hii shida ikitokea nitawekelea hii. Sometimes inakupata tu kama hujui. Kwa si wale wengi wenye wananielewa ama wale wananijua since August, mnanielewa vizuri vile life ilikuwa. So ni kuanza upya na kung'ang'ana kununua kila kitu. So haijakuwa rahisi kwangu, imekuwa ngumu kwangu sana, lakini nashukuru Mungu kwa yote. Amenisaidia. Mungu amesimama na mimi. Nasema asanteni sana for you guys. Mumeni support, mumenipigia simu, mumeniombea for your support. Wengine wamenisupport. Nasema asanteni sana. Vitu zingine zinakujanga, unasikianga pata shida ujue rafiki ni nani. Unasikianga pata shida ujue rafiki. Kwa sababu you never know. Sometimes shida inakujanga ndio, shida inaweza ikakuja kwako ndio ulearn lesson. Shida inaweza kuja kwako ndio ujue uko wapi, ujue msimamo wako ama ujue barabara ya kutembea nayo. So kila kitu inakujanga na sababu yake. Usikai blame, yani ama kumblame Mungu, yani kitu ikitokea like mbona Mungu umeniacha, mbona inafanyika? Mungu anafanyanga kitu ndio uelewe. Mungu anafanyanga kitu ndio ujue msimamo wako ama ujue unaelekea wapi. Vitu ni mingi hufanyika pale nje, na wakati uko mzima shukuru Mungu. Hii dunia iko na mambo mingi sana. Sijasahau kusema asanteni sana kwa maombi yenu, kwa kunisupport, kwa kuniombea, kwa kunipea advice, kwa kunipigia simu. Wengi wamenipigia simu sana. Na wale sijapokea simu zao, samahani sana. Simu yangu pia imekuwa na shida, na ndio maana unaona hata sijarekodi video niweke kwa sababu imekuwa na shida. Hata sasa bado iko na shida, lakini nashukuru Mungu kwa yote. Wengi wako pale kuuliza umetoka hospitali ama hujatoka. Nataka kuwaambia nishatoka. Niko kwa nyumba, nimetoka hospitali, niko tu sawa. Nasema nimepona, nashukuru Mungu kwa yote. Naendelea tu kurecover, natumia madawa, lakini niko sawa. Watu wangu nasema asanteni sana kwa sababu umenionyesha upendo sana. Mungu awabariki. Siwezi walipa, lakini Mungu atawalipa. Mungu ndiye anaweza akawalipa. Mwanadamu hawezi akawakulipa. Unasikia, tenda wema nenda zako. We tenda wema nenda zako. Mungu atakulipa kwa sababu mwanadamu hawezi akakulipa. Nimeyapitia sana, nimejionea mengi sana. Nimeshuhudia, nimejionea mimi mwenyewe, lakini nasema yote, nashukuru Mungu kwa yote. Kila kitu inakujanga na sababu yake. Kila kitu inafanyikanga na sababu yake. Ndio ujue. Labda Mungu alikuwa anataka ujue kitu fulani. Labda Mungu alikuwa anataka ulearn lesson kwa kitu fulani. Labda Mungu alikuwa anataka kukuondolea kitu maybe yenye ilikuwa mbele yako. So unaweza jipata uko pahali pabaya unaanza kucomplain. You never know. Ya Mungu haijulikani. Nasema asanteni sana watu wangu, Mungu awabariki. Siwezi walipa, lakini Mungu awabariki kwa sababu mwanadamu hawezi walipa. Mimi nawaombea tu naye Mungu awabariki kwa sababu sina ile uwezo ya kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Ni wengi sana wamenisupport, nasema asanteni sana. Kila mmoja wenu pale, Mungu aweze kukubariki pahali penye uko. Maombi na mmeniombea sana, mmenionyesha upendo. Yaani kila kitu nasema asanteni sana.
Nimepitia mengi, nimekuwa na mambo mingi na nikula kichwa, lakini nashukuru Mungu kwa yote. Wale wanangojea maneno ya biashara biashara hivi, tunarudi kwa uwanja hivi karibuni. Wacha niseme by next week. By next week, kwa majalio yake Mwenyezi Mungu tunarudi pale. Kuna kitu ingine nilikuwa nataka kuambia kwa wale customers, wale wanahitaji magari pale, kwa sababu nimepokea simu mingi sana na simu yangu nimesema tena pale imekuwa na shinda, so inakuwa ngumu kwangu. Mtu maybe anaweza kama na ignore vitu kama hizo. Tena nimekuwa na mambo mingi. Nataka kuwaambia hivi, we kama unataka gari, na nimeshakwambia amount, so pesa ya hiyo gari unatoanga nusu yake, nusu ya hiyo pesa, then hiyo ingine unalipa pole pole within one year. Ukilipa hivyo no interest, hawakuwekei interest. Ile pesa yenye ameuza nayo pesa yenye wanauza nayo like tuseme ni 1.2, so unatafuta 600 unaenda nayo. Hiyo 600 ingine unalipa pole pole, hakuna interest. Hiyo nayo nawaambia ukweli, bora niwadanganye, nawaambia ukweli. Wengine wako pale, labda unatudanganya. Si wadanganyi, kuna vitu siesi, mi sidanganyangi, hakuna kitu naweza nikadanganya. So si uende pale. Sasa wale wanasema wanadanganya, basi mbona usikuje mpaka hapo kwa showroom uconfirm kila kitu we mwenyewe? Kwa sababu wengi nasema hii labda unadanganya, labda sijui nini. Hakuna cha kudanganya hapo, hiyo nayo ni ukweli. Lakini ujue unakuja na nusu ya hiyo pesa ya hiyo gari. Kama gari ya milioni 6 unakuja na 3 million. Then hizo zingine unalipa within one year. Hakuna interest. So mkae mkijua hivyo, cause nimepokea simu mingi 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 sana. Na huwezi ukapewa hivyo ati ukuje tu upatiwe uende nayo bila kulipia kitu. Hata kama nasema inalipa pole pole, si ati unakuja unapatiwa unaenda nayo. Unalipa nusu unapewa. Ukishalipa nusu unapewa gari unaenda nayo. Ukishaenda nayo unaenda kufanyia kazi zako. Najibu wale wameniuliza. Unajua sometimes watu wako pale kujudge, sijui nini. No, najibu wale wameniuliza cause nikifungua hiyo inbox yangu watu wamejaa pale na maswali. Ndio maana nimeona nitengenezea pia hii video ni wajibu muweze kuelewa. Unapewa gari. Wale wanataka magari za Uber, wale wanataka za taxi, wale wanataka za biashara kama matatu hivyo. Unachukua pesa nusu ya hiyo half ya price hiyo gari. Unapeana pale, hiyo ingine unalipia pole pole. Ile gari ukifanya nayo kazi inakupea pesa. Ile pesa yenye unatengeneza na hiyo gari unalipa nayo gari. So lazima utumie pesa ndio upate pesa. Hiyo tu nilikuwa nataka kujibu wengine pale kwa sababu wengi sana wameniuliza. Wameniuliza wengi wengi wengi. Wale wanao wanataka nguo za kuuza za mtumba. Mtumba iko. Mtumba ya Canada. Hiyo ndio inakuanga the best. Na ukitaka unaweza ukafunguliwa ujionee. Za watoto wanauza, za watoto inalingana unataka gani, kwa sababu sasa siko type mingi. We kama uko pale na zile maswali za kuuza nguo za mtumba, hizo mabale, nataka kukujibu tu mwenye alikuwa ameuliza, kwa sababu nimeona watu kama nane pale wale wanauliza. So naweza nikashindwa kuwaelezea na maybe na wengine wengi wenye walikuwa wameuliza mbeleni, naweza nikashindwa kuwaelezea nyinyi wote kunaenda aje ama itakuwaje, lakini unafaa ukuwe unajua specific unataka kama ni hizi dresses, kama ni nguo za men, kama ni shirt, kama ni trouser, kama ni sweater, kama ni top. Unajua siko mingi na siko na bei tofauti tofauti. Kama ni za watoto, kama ni zile light, So unakuwa ukijua, yani ni vizuri ujue specific unataka gani, na kama hujui basi naweza nikakuelezea. Wewe niulize unataka gani ndio nikuelezee za watoto ziko hivi na hivi na hivi, za watu wazima ziko hivi na hivi na hivi. Nguo za mtumba nimeuza. Kitambo nilikuwa nauza nguo za mtumba na nimeziuza for long, na hata sasa ndio nafikiria naweza uza. Cause ziko cheap. Hata ukiwa na 2,000 5,000 unaweza ukaanza biashara na uendelee. Ukinunua tu mbiro moja peke yake unaanza nayo. So hope nimejibu wale wote wenye walikuwa wananiuliza maswali pale, kwa sababu nayo itakuwa ngumu kwangu sasa kujibu mmoja mmoja, sometimes simu yangu inasumbua. So hope nimejibu wale walikuwa wanataka nguo za mtumba. Na kama uko mbali, uko within Nairobi, unawekewa tu kwa, inatumwa na pasi, unawekewa kwa gari tu inakupata pahali penye uko. Bora umesema unataka specific gani, unapewa hiyo. Inapelekwa pale booking office, inatumwa, unaichukulia huko kwenu. Wale wenye wako within Nairobi. Wale wako within Nairobi wanaweza wakakujia wao wenyewe. So ni hiyo tu nilikuwa nataka kuwajibu kwa leo, kwa sababu wengi sana wanapiga simu, message zimejaa pale, sometimes unashindwa kujibu zote. Wale wa magari nao wameelewa, unachukua gari unaenda unafanyia kazi, unapata pesa, unalipa gari yako pole pole. Ile pesa unapata pale unalipa nayo gari. Hope nimejibu kila mmoja wenu, lakini mnaandikiana agreement. Lakini ukilipia nusu unapatiwa gari, si unalipia na unaacha, unalipia unapewa. Wengi sana nimesikia wakiuliza magari, nikilipia nitaenda na unaenda nayo. Ukilipia unaenda nayo. Sawa sawa. Hope tuko pamoja, nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awapiganie. Mungu awabariki watoto wenu, Mungu awabariki kazi za mikono yenu. Kazi yenye unafanya Mungu aweze kuibariki. Kwa sababu naye Mungu ndiye kila kitu. Mungu ndiye anajua kesho, Mungu ndiye anajua maisha yetu. Kwa hivyo tuko pamoja kwa kila kitu. Mungu awabariki sana, nasema asanteni.